Simba imeshtaki Yanga kwa kumsajili Hassan Kessy Ramadhani angali bado ana mkataba na wekundu hao wa Msimbazi. Katika madai yao, Simba inadai Hassan Kessy amevunja mkataba na hivyo anapaswa kulipa fidia ya dola 600,000 sawa na shilingi bilioni 1 milioni 320.
Kesi ya kwanza ni dhidi ya Yanga kwamba imeingia mkataba na mchezaji Hassan Kessy ili hali akiwa bado na mkataba na Simba. Lakini kesi ya pili ni kwamba Simba anamlalamikia mchezaji Hassan Kessy kwamba akiwa bado kwenye mkataba amekwenda kusajili klabu nyingine, klabu ya Young Africans. Mashauri hayo yalikuwa mazito na ubishani wa kisheria, mwenendo ulikuwa mzito sana kutwa nzima ya jana, chini ya mwenyekiti mwenyewe kabisa wa kamati hiyo, Mheshimiwa Richard Sinamtwa. Imefikia maamuzi yafuatayo kwa kutoa siku 3 kuanzia jana kwa uongozi wa Young Africans, alikadhalika uongozi wa Simba kukaa pamoja kujadili na kuweza kumaliza tofauti au matatizo waliokuwa nayo katika usajili wa mchezaji huyu. Na ikiwa siku 3 hizo hawakukamilisha swala hili, turudi kwenye kamati na kuchukua uamuzi mara moja kwa mujibu wa kanuni na sheria zinazosimamia mpira wa miguu.
Akizungumza na Star TV mwezi uliopita, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe alisema wao walikuwa tayari kumaliza suala hilo kiungwana, lakini Yanga ikaleta jeuri na hivyo wao sasa wameamua kala kala mbwanda.
Sasa ilikuwa ni kitu kidogo sana wao cha kufanya, kutuandikia barua sisi ya kutaka ridhaa ya Simba tuwaruhusu kutumia. Na nilimwambia Change, andikeni hiyo barua. Mkiandika hiyo barua tutawajibuni. Sasa yale majibu tukiwaambia kwamba ndio tumekubali, walikuwa wanapoteza kitu gani? Sasa kile kiburi cha kusema kwamba wao wanaweza wakafanikisha, wakawa wanapeleka hiyo barua ya kuomba acheze, wanaipeleka TFF, sio kwa Simba. Na TFF waliwaambia ya ipelekeni Simba.
Hoja inayotumiwa na Yanga ni kuwa Simba haikuwa na mpango na Hassan Kessy, ndiyo maana walimfukuza. Lakini Simba inawajibu, ni kweli tulimfukuza, lakini hatukuvunja naye mkataba, hivyo bado alikuwa ni mchezaji halali wa Simba. Hoja nyingine inayozunguka sakata hilo ni kuwa mkataba wa Kessy na Simba ulibakisha mwezi mmoja tu, iweje faini iwe zaidi ya bilioni 1? Simba wanajibu kuwa ndivyo tulivyokubaliana kwenye mkataba, hata kama ingebaki siku moja angelipa fedha hizo hizo. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.